Na imani unaelewa Zuhura akikutana na Diamond ama Zuchu akikutana na Diamond katika stage, kuna maajabu yanawepo, kuna vitu vingi vinawepo. Mimi sitaki nizungumze sana, nitaweka maiki pembeni siku hiyo ili uweze kujionea hiyo show itakuwaje. Bana, jiandae na kiingilio chako, jiandae na maelekezo yote, fuata ramani. Sitaki kuongea sana. Fuata ramani, jua ramana iko wapi. Hiyo siku na imani kutaenda kufurika vitu vikubwa sana, na nahisi hii tunaenda kufunga mwaka kipekee. Baadhi ya wasanii wengi huwa wanafunga mwaka kipekee, lakini mwaka huu tunaenda kufunga mwaka kipekee kwa sababu hapa kati kuna kapo nyingi zimetokea na kapo nyingi zimeweza kufa, kama vile Harmonize na ex wake Kajala, tunaweza kusema ex mara mbili, ex2. Harmonize kaweza kubwaga bana kwa bibie Kajala, ila huku tunaona penzi jipya ama penzi, wengi wanasema penzi la kupangwa kati ya Mayele na Irene Uwoya bana. Huku wengine kwenye social network wakiuliza ndiko maana liishiaje na vile na hivyo, anajaribu kumgusagusa bana. Huku baadhi ya hizo kapo nilizokuonyesha, huku tukienda kufunga mwaka tuna tamasha kubwa ambalo linaenda kwa jina la The Chairs, ambalo hili tamasha litakalohusisha watu wawili ambao ni Diamond featuring Zuchu. Hawa watu wakikutana kwenye nyimbo ya pamoja panakuwa na kitu kikubwa sana. Nikukumbushe nyimbo katika nyimbo za mwanzo mwanzo za Zuhura, ikiwemo kama vile cheche che che hatari hatari. Nikikwambia hatari, huu ni mziki anaoimba binti wa kike, lakini ukiingia klabu tizama watu wengi wanavyocheza, wa kiume, wa kike, watoto, wa dada, wanampenda huyo Zuhura. Sasa je, hiyo siku vinaenda kuvunjika vitu vingi sana, yani kama vikombe kwenye kabati vinaenda kugusana gusana, vitapigwa bonge la dude. Nyimbo nyingi ambazo wewe unazitarajia kuperform, unazitarajia Diamond kumuona ana perform katika hiyo siku, lazima zikaperform hiyo leo. Nyimbo zote yale mahaba ambayo unayaona Instagram, njoo katika hiyo siku utaenda kuyaona mahaba live bana. Unamjua Simba, unamjua Asake wewe, unamjua Zuhura. Nikwambie nini sasa zaidi ya kukwambia twende tukakutane hiyo siku, na imani hiyo siku wanasema kuchanyika kwa jamvi sio ndo mwisho wa maongezi. Hapa twende tukakonge nyoyo zetu bana, twende tukavuke salama na huu mwaka zaidi ya hii tamasha la The Chase. Watu wengi wameonekana kuguswa na hili tamasha na watu wengi wameonekana kujiandaa na hili tamasha. Sasa Simba najua lazima katufanyie maajabu bana, hawezi kufanya maajabu nchi zingine afu ashindwe kufanya maajabu hapa nyumbani. Tunafunga mwaka vizuri na Simba, Diamond Platnumz, na tunafunga mwaka huku tukiwa na viewers bilioni 2. Simba amefunga mwaka na viewers bilioni 2 kwa ujumla, akiwa amevunja rekodi nchini Afrika, ama tunasema bara la Afrika. Tangia limeundwa bara la Afrika ama kuumbwa kwa bara la Afrika, imevunjwa rekodi na Diamond Platnumz.